Moja kati ya kitu ambacho nimeenjoy kukutana na Chifu Kizenga, mwana Yanga. Simba bana wamekufuata huko huko uliko. Na wamesema watakunyosha hiyo tarehe 29 kivyo vyote vile. Hapo mlipaita Guantanamo Bay, wanataka mpabadilishe jina, mtafute jina lingine kupaita ba.
Sasa sisi bado tubadilishe jina pale. Yeye kasha kupata matokeo zidi yetu pale. Aizidi haipungui, kaja na pila lake papatu papatu, mwisho wa picha akapata sare na ana mashtaka kibao zidi ya ule uwanja. Ana mashtaka mengi sana zidi ya ule uwanja wa Amani Stadium. Utaendelea kuitwa Guantanamo Bay mwanzo mwisho. Acha nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Mlandege ni kama bodaboda. Jana tulimtuma mzigo wetu atufikishie sehemu salama. Tunashukuru mzigo ameufikisha na hatimaye mpaka sasa hivi tumeupokea mzigo wetu kwa mikono miwili kabisa. Ila all in all, madam mwenyewe amejileta, sisi tena huruma hatuna. Ukiingia kwenye ule uwanja, kitachofuata sasa hivi ni kifo. Na kila tukiangalia jana wameongea mengi, wametamba wanavyoweza wao. Ila kuelekea hii mechi ya kesho kutwa tarehe 29 finali, tunapiga visiwani, tunapiga na bara pia. All in all, mpira wa dakika 90, ngoja tuone nini tena kutokea.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri na kiburi kuweza kusema mnaenda kumnyoosha tarehe 29 mpinzani wako Simba?
Cha kwanza kabisa, ile Yanga ambayo watu wanaoifahamu, gusa achia twende kwao, ndio imerudi kwa kasi kubwa sana. Ukitaka kujua ubora wa Yanga uko wapi, muulize Azam FC, atakupa maelezo. Sasa hivi Yanga ni kama maji ya moto, ukitia mkono tu ukitoka una kidonda. Kwa hiyo madam wenyewe wamekuja na wanajinasibu wanatuweza, na hili zito tulikuwa tunalitaka kwa muda mrefu sana, kwa sababu derby ya visiwani ya kwanza ilitoka sare. Atakwenda kutujibu maswali yetu magumu ambayo tunajiuliza, alipataje sare kwenye ile gemu ya kwanza. All in all, tunachoweza kuambia mashabiki wa Simba, mnaaminishwa vitu vingi. Niwaombe kitu kimoja, baada ya mechi hii kuisha, tusianze kusikia tena yule mzee Mangungu anaingia tena midomoni mwenu. Sasa hivi tunakwenda kuwapiga bara na visiwani baada ya mechi hizi mbili. Na imani kabisa pale Simba Sports Club kuna watu watakuwa watembei na jezi, kuna watu wataachwa na wake zao, kuna watu wataachwa na waume zao. Kwa sababu nawajua mashabiki wa Simba sio watu ambao wavumilivu kwenye mambo mengi. Sisi mashabiki wa Yanga tunajitambua, sio lopolopo. Tunajua mpira huu unakwenda kuchezwa kwa namna gani. Tuwaambie kitu kimoja tu. Kikubwa madam mwenyewe mmetaka mechi hii ichezwe Zanzibar na mnaendelea kutamba. Sisi tumechagua staili moja kwenye mechi hizi mbili. Tutaendelea kukaa kimya na hata msemaji wetu huwezi kumuona akitamba kuongea na media, kuongea na chochote, kwa sababu lengo na mazumuni. Sasa hivi tumekuja na staili ya silent killer, kwa sababu unapoenda kumuua mwizi utakiwa kumkimbiza kwa makelele, mkimbize kimya kimya. Ukija ukimkamata unachinja shingo, unaacha damu, unakula mzoga yake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo Simba Sports Club, maadamu mmejileta, mjiandae. Tunachukua kombe visiwani Zanzibar na vile vile mna pointi zetu Tanzania bara. Kuna jana kuna jambo moja nimeliona sana ambalo sasa hivi ingekuwa ni Dar es Salaam Young Africans, leo ingekuwa story kubwa sana. Simba dhidi ya Mlandege mpaka half time anajitafuta kwa papatu papatu. Mpira wake ni mbovu, ana timu mbovu ambayo haielezeki. Yaani sasa hivi mtu hawezi ukakaa mbele ya maiki kama hivi ukasema eti oh, sisi tunamuogopa Sweka sijui kama Selemani Mwalimu au Suli Basegue sijui yule mtoto mwingine alomtoa Seki Mimosa. Yaani in short ni watu ambao wanakabika, wako vizuri. Alafu kingine tunachoweza kuambia ni kwamba Yanga sasa hivi imeshaimarika katika session zote mbili, kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wale majeruhi wengi wamerudi na uwezo wao mkubwa wameuonyesha. Wewe unahitaji usikati hapo, anatoka Dube anaingia Depu. Haya kule ukimtoa Selemani Mwalimu anaingia nani? Yule mtukutu so ameshawaambia mimi muda wa kucheza timu ndogo sina. Kwa sababu watu wote wanaocheza timu ndogo ndio wanaokwenda wanaowaka. Mfano kama kina Kibabage, zile ndio timu zao ndogo ndogo za kucheza kwa ajili ya mambo yao yapate kwenda sawa. Na tunaomba sana siku ya Jumatano tarehe 29 tunataka kikosi chao cha kwanza kamili. Hatutaki baada ya mechi tunasikia oh, fulani hajakuwepo, fulani hajakuwepo. Kama wale mashabiki wa Azam ambao walikuwa muda wote akili zao ni mbovu, kama yule sio anajiita mwenezi wa Azam. Unakuja timu yako inafungwa unakwenda kumnasibu mchezaji eti Yolo Akamiko sio mmefanya 1 2 3. Hivi uko sawa sawa kichwani mwako wewe? Wewe Azam usifungwe umekuwa nani? Simba asifungwe umekuwa nani? Yaani mfalme wa Tanzania hii sasa hivi nilisema Young Africans. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati anayeweza Yanga Afrika. Na hata ukiangalia kwenye renki zetu za kafu, naona siku hadi siku tunazidi kwenda mbele. All in all, mashabiki na wanachama na viongozi tuungane kwa pamoja kwenye mechi hizi mbili, tuhakikishe Zanzibar anakufa mtu na Tanzania bara anakufa mtu. Popote tutacheza, hatajali nini kitaenda kutokea.
Pengine tuseme huu ni wakati sahihi wa kuendeleza ule uteja kwa Simba.
Tulishawaambia tutachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Na tulishawaambia tutawafunga back to back mara 10 mfululizo. Inakwenda kutimia. Si tumewafunga 6.5. Jumatano tutakwenda kutimia mara ya 7 na tarehe 3 tutakwenda kutimia mara ya 8. Msimu ujao kwenye ngao mara ya 9 na mechi ya kwanza ya ligi inakwenda kutimia mara ya 10. Hawatakuja kupata ushindi dhidi yetu hata mara moja. Tunataka tuhakikishe Simba Sports Club, kila mshabiki na kiongozi akiongelea Yanga akitaja mdomoni mwake, basi hakikisha akikohoa au anatema damu ya maumivu makali. Dar es Salaam Young Africans ni timu pekee ambayo tunapenda kucheza mpira kuliko maneno. Au waimba taarabu tutawekea vyombo kamili waendelee kuimba miziki yao ya kuongeongea bila mpangilio wowote. Ahmed Ally, nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Wewe kombe pekee ambalo umeweza kulibeba ni lile kombe la mashabiki dabi iliyochezwa mwezi wa 12, mliotudhulumu na kutufanyia vitu vya ajabu mpaka mkapewa lile kombe kilazima. All in all, hutakuja kukaa uchukue kombe lolote mpaka unaondoka Simba Sports Club. Jana nimekusikia mnataka mtuwekee viingilio mpaka laki ngapi? Tuko tayari kulipa hata milioni kwa ajili ya dabi hii. Na mkitangaza sisi ndo wa kwanza kununua viingilio vyote, tutahakikisha kila eneo lenu mnakwenda kuteseka. Siku ya Jumatano wanayanga wa Zanzibar tuliokuwa Tanzania bara tuungane kwa pamoja, tuhakikishe uwanja wa Amani unajaa kijani na njano. Ile mirangi mingine ambayo ya waganga kienyeji nyekundu na nyeupe, zile rangi asili yake ni kukanyaga chini. Huwezi kumkuta mtu mwenye akili timamu akavaa mijezi isiyoeleweka kama ile. Ila kikubwa kilichokuwepo, wajiandae kisaikolojia. Hatutawaachia bara wala visiwani. Huu usemi lazima wakae wauelewe. Maana kuna maneno sasa hivi yameanza kuzungumzwa ni kwamba tutawaachia visiwani ili bara tuje kushinda. Sisi hatuogopa kokote. Yaani msijidanganye kabisa, mkiona mmefungwa visiwani na hapa Tanzania bara mwenendo ni ule ule. Na kingine chaweza kuwakumbusha, dabi ya kwanza kuna Eli Professor Pacome zouzoua hakuwepo. Amerudi yuko imara na ana shida na nyinyi. Na vile vile huku upande wetu wa kushoto alikuwa amebaki Shabalala pekee. Mwisho wa picha mpaka sasa hivi tukiangalia Shadrack Boka naye amerudi akiwa imara kabisa. Hiyo sisi tunaita boxer ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia. Akitoka Shabalala anaingia boxer, akitoka Mwenda anaingia ya Okwasi. Yaani hizi sehemu zenu ambazo mnazotambia Sule Basegwe na huyo Ola wajiandae pa kupitia wapi. Tumejipanga kisawasawa, tuna timu imara na tunakwenda kumfunga goli kuanzia 2 na kuendelea. Hakuna sare wala kamba moja. Simba wana timu mbovu, hawana timu ya kutufunga sisi.
Bana, tukitoka pale Unguja tunaelekea pale Meja Jenerali Isamuhyo. Hiyo ni tarehe 3 bwana, dabi ya Kariakoo ndani ya wiki moja wanakutana mara mbili. Wanasema Meja Jenerali Isamuhyo kuna mlango mmoja tu, huo huo wa kutokea, huo huo wa kuingilia. Unaona mkienda kutoboa dabi ya pili.
Huyo si uwanja wa jeshi. Jeshi maana yake ni serikali. Kuna kipindi walikuwa wanawazi haki hawa watu wa upande wa serikali kufanya maamuzi yao. Meja Isamuhyo pale hakuna maswala ya sijui we njoo we nenda. Pale unaambiwa pita kushoto ndio afande, pita kulia ndio afande. Hakuna maswala ya Simba kuwa nyumbani wala Yanga kuwa ugenini. Ule ni uwanja wa jeshi, tutakutana uwanja. Yaani sisi tunaweza kuambia ni kitu kimoja. Sisi kuelekea mechi hiyo, cha kwanza kabisa ambacho kipo kichwani mwetu, siku ule mfumo ambao wameanzisha wenyewe, siku moja kabla ya mechi mtu akafanya mazoezi, yeye si ndio mwenyeji, mimi si ndio mgeni. Basi siku yangu moja kabla ya mechi nitaitumia kufanya mambo yangu.
Chief Kizenga, unataka ukafanye nini siku moja kabla ya mechi?
Wewe kalili hapo hapo, siku moja kabla ya mechi nitaitumia kumaliza mambo yangu. Sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika. Hayo mengine tumeletewa. Asili yetu sisi ni utamaduni. Utamaduni wetu utaendelea kuwepo kama kawaida na tutaendelea kuyafanya tunayoyafanya siku mpaka siku. Na kupitia haya sasa hivi tuna wataalamu wa kisasa. Watu ambao wakutoka kwenda sehemu kupanda panda vitu, hawa washamba washamba wanachukuliwa na Simba Sports Club. Sisi Dar es Salaam Young Africans tuna watu ambao wana uwezo wa kuingia kwenye kichwa chako bila mwenyewe kumuona, akanyoa nywele zako bila mwenyewe kumuona, akaondoka akakuvuruga kichwa chako, baadaye unasikia maumivu.
Chief Kizenga, mbona kama unataka uniaminishe kwamba yale maswala ambayo unayasikia ni kweli, kwamba nyi nje ya uwanja mpo vizuri kuliko kwenye pitch?
Anayekwambia nje ya uwanja tuko vizuri kuliko kwenye picha anakudanganya. Huwezi kuwa vizuri nje ya uwanja kama ndani kwenye pichi wewe hauko vizuri. Sawa sawa.
Sasa maneno yako mbona kama yanakwenda
Ndio nakuelekeza sasa. Hivyo vitu kiviunganisha kwa pamoja.
Vyote ukiwa navyo vizuri, hakuna mtu wowote wa kukufunga wewe, hususan Tanzania bara, hata Afrika. Ukiangalia hata mpira wa Afrika wenzetu, umeona tulivyofanywa dhuluma na Mamelodi Sundowns. Ile ndiyo the way unaambiwa sasa hivi wewe unatakiwa ukue. Sasa hivi Dar es Salaam Young Africans ishakuwa kubwa. Ukiona kuna mtu analia dhidi ya Yanga, oh, si nimekataliwa goli, si imefunga offside imekubalika, maana yake Yanga ni mkubwa kuliko wewe. In short, nje ya uwanja tuko vizuri, ndani ya uwanja tuko vizuri, na upande wa mashabiki mmoja mmoja tuko vizuri kila sehemu, kwenye elimu, kuingia viwanjani tuko sawa sawa. Kwa hiyo wewe kaa na kauli moja tu, tukutane Meja Isamuhyo, majibu ataenda kuongea kwenye pitch. Na uzuri mechi hiyo siku hiyo, nina imani baada ya game kuisha kuna watu hawatotoka mle uwanjani.
Kwa nini?
Ndio nakwambia wale wameshazoea, wakishapata maumivu kidogo, mtu akalia kiti chake anataka akinyanyue. Sasa jichanganyeni, Meja Isamuhyo kafanyeni fujo. Kitakachowakuta tutaokota vilema wengi, tutapata walemavu wengi, tutapata viziwi wengi. Wale wanajeshi kazi yao ni moja tu, ni kupiga na kuamrisha. Wakikupa amri yao, umeenda nje na wao, kitakachokukuta usije kuja kuwalaumu ndugu zako. Mwisho wa siku unaweza kusema mpira mbaya.
Bana, shukrani.
Asante sana.